Ya kunitangaza kwa mimi navuta bangi, nitakuja kukuua, au sio?
Kasome.
Oya, unanipa kiberiti au unipi?
Aise, kwanza nyumbani kwetu ni walokole, sikupi.
Kwanza potea.
Samahani bwana, samahani, nitaenda kukupa bwana.
Sasa ulikuwa unazingua nini na wewe? Ah.
Tulia basi, takupa. Nimekumbuka. Sasa kwa nini unawafundisha Elibariki kuvuta sigara?
Elibariki yupi? Ule dogo wa pale ndichi?
Yule yule.
Anazingua kinoma yani.
Anazingua kivipi tena?
Muda wote anawaza waza tu, anawaza tu.
Si unajua ana matatizo kweli, kwao ana matatizo.
Matatizo gani haya? Ya kakake au?
Yale yale.
Kwani wangapi wana matatizo mpaka yeye awaze namna hiyo?
Usiseme hivyo, muonee huruma basi, kama ni yeye ni binadamu, si muonee huruma.
Yaishe. Nenda kalete kiberiti basi.
Siendi, kwanza kwetu ni walokole, siendi.
Kwanza toka. Toka.
Vipi wewe bado unajisomea?
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Kusaidia.
Hebu peleka ndani kwanza, alafu peleka uje urudi mara moja. Hebu keti kidogo. Vipi, bado ulikuwa unajisomea?
Eh.
Vipi, mwalimu alifanikiwa kuja hapa nyumbani?
Hajafanikiwa kuja shuleni.
Hajafanikiwa?
Vipi umehusiana na ile pesa za shuleni?
Unasemaje?
Umehusiana na ile pesa za shuleni?
Maisha ni magumu ndugu wangu. Yaani napambana. Lakini hali bado inazidi kuwa ngumu sana hapa nyumbani. Lakini siwezi nikakukatisha tamaa wala huwezi ukakaa nyumbani bila kwenda shuleni. Lazima shuleni utaenda. Wewe mdogo wangu, kilichopo utakuwa huo unajisomea. Nataka nikikupeleka kwenye shuleni usije ukafuata mambo mengine, kuna vishawishi vingi. Yaani nakuomba, nikifanikiwa, kuna jamaa mmoja jirani yangu nimeongea naye kuhusiana na mpango wa kupeleka shule. Kwa hiyo muda wote naweza nikapokea hela, lakini nakuomba kitu kimoja. Nenda kasome mdogo wangu. Nenda kafanye vizuri. Na kitu ambacho kinanifurahisha hapa nyumbani ni wewe, kila siku nikienda shamba na kukuta unajisomea peke yako. Ni kitu ambacho nakipenda sana mdogo wangu. Juhudi hizi ambazo uko nazo sasa hivi, naomba ukapambane hivyo hivyo. Hapa nyumbani kwetu tunaonekana maskini, lakini ipo siku tutatoboa tu. Watatucheka, watasema wewe wa nini shuleni, lakini wewe ni utakuwa msaada wangu kwangu pia, hata pia na taifa letu. Utasaidia wengi. Mdogo wangu, nakuomba cha muhimu, nenda kasome. Nenda yani usihangaikie mambo mengine. Utafurahia sana mdogo wangu kama utafanya kama ninavyokuambia. Kasome, fanya vizuri. Kile ambacho mwalimu wako anakuambia, hebu mtii. Sasa hivi unatarajia kwenda sekondari, nenda kafanye vizuri. Nitafurahi sana mdogo wangu. Nakuomba hebu niletee maji ya kunywa.
Maana najisikia kiu sana, maana jua limewaka. Hebu niletee maji ya kunywa kwanza kabla ya mambo mengine.
Mambo. Alafu kazi ya kunitangaza kwa mimi navuta bangi nitakuja kukuua, au sio? Umenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Sitaki tena unitangaze. Nitakuja kukuua. Sikia? Na kazi ya kunitangaza kwa mimi nakufundisha tabia mbaya, nitakuchinja. Umenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Nimesema nitakufanyaje?
Nakuchinja.
Potea.
Nina daa shule nichomo na mama, nina daa shule nijeo kayale, nina daa shule ngorene mwa sherehe, nina daa shule ujogi kasonge.